Kikosi ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwa Yesu na wakati wa Yesu alikuwa na mitume 12. Ni watu walitembea pamoja in season and out of season.
Season.
Wangalienda kuomba pamoja kwa mlima. Yeye akibanda kwa akienda wakati hata akienda mbinguni, ni watu wangeketi pamoja wanakula kitu kinaitwa last supper. Kwa hiyo akienda anawaachia ile kazi nzuri aliyokuwa anafanya, wao waendeleshe ile kazi. Bwana Yesu na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wakati ambapo wanapokuwa wanatembea pamoja, wanarithi ile roho ambayo ilikuwa inatembea na huyu Yesu. Na huyu Yesu. Kukembwa matembwa ana saazi ya kuikalanya na Ngai ndio sema iko atenge. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja Elia alitaka kwenda mbinguni. Naye ikawa ni lazima aachie mtu ambaye anaitwa Elisha ile neema ambayo alikuwa nayo. Sasa akamwambia, omba chochote ambacho utakacho kwangu nikupatie. Yeye akaambia utapata kile ambacho umeomba, lakini utapata kama utaona nikiondolewa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo alikuwa na kazi ya kufuatilia. Amen.
Amen.
Alikuwa na kazi ya kukaa na yule mtu wa Mungu. Alikuwa na kazi ya kutembea na yeye, kwa sababu ile mafuta unaokaa ndani yake inakolea, inaanza kubadilisha maisha yako.
Amen.
Aste, aste. Amen. Aste, aste. Amen. So wakati alikuwa anaenda, unaona ndio inasema kwamba aliambiwa utapokea, lakini utapata hivyo rahisi. So ingawaje alipata, lakini akitie utule hapo atelangwa ya Elia na ikapasuka mara mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo unahitaji mafuta, unahitaji neema, lakini Yesu akaniambia hawa kikosi ya hawa watu 80, hawa watu 80, wengine hawajijui, wengine hawajitambui. Dada wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naikumbuka wakati mwingine nikisimama hapa nikikuuliza wewe mwenyewe huwanga unafikiria kama Yesu atakuja siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe huwanga unafikiria kama Yesu atakuja siku gani? Unajua Mungu ni mwerevu, anajua akia sana yeye wachawi wangeenda mbinguni. Si ni kweli?
Mm.
Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Maana hata mchawi anakuanga ameokoka. Nilikwambia, nikupatia mfano wa yule mwingine ambaye alitoka, tulikamata anga za mapepo tukifungua watu. Mtu akatoka huko akiwa amefungia vitu zake za uchawi kwa kichwa yake. Alikuja hapa kwa madhabahu. Sasa alipokuja kwa madhabahu, alikuwa amefunika kitambaa vizuri, alikuwa katika dhehebu fulani. Sasa tulipokamata anga, mama akatoka huko akakuja kujua akidhani ya kwamba ataleta sadaka zake huko. Sasa alipokuja kupitia kwa ile neema ya Mungu, Mungu akaleta ufunuo.
Amen.
Toa kitambaa, tunakuta ya kwamba vile sindano pini zimefungia vitu za uchawi na uganga kwa kichwa yake. Nilikuwa hapa kwa madhabahu. Sasa akafunguliwa, tukachoma zile vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa niambie, Mungu akuje sana. Tunaona kungekuwa na shida.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ufalme wa Mungu unafanana kama wale watu ambao walikuwa waende kwa harusi, lakini walipokuwa wanangojea bwana harusi akakaa, usiku ikaingia, wote wakalala, taa zikaisha mafuta.
Mm.
Sasa zilipoisha mafuta, bwana harusi akakuja. Arao Yesu.
Amen.
Sasa alipokuja, majamaa anakutwa watano hawana taa, zina mafuta, wakaambiwa endeni mkatafute mafuta. Wakirudi milango imefungwa, harusi imeanza. Wanagongagonga, wanaambiwa na Yesu, endeni na huko, mimi siwajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukijua hawa watu 80, kwa mfano sasa sisi tukiwa huko nje, tukiwa kwa sababu tulikuwa na mama, tulikuwa tunaenda kuomba, lakini tulikuwa tunapata ripoti nzuri, watu wanakuja wanaomba, watu wanakuja wanafanya mambo, ibada zinaendelea Kangundo, ivodho zinaendelea hapa, mikesha inaendelea, hata even with our absentia, au ukiwa hatuko, vitu vinaendelea. Kwa sababu gani? Hawa ni watu, hawa ni mashujaa. Amen.
Amen.
Dada wa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akusaidie.
Amen. Amen.
Uelewe ya kwamba kile ambacho Yesu anahitaji leo, anahitaji watu ambao wangesimama kwenye pepo kama mashujaa. Amen. Nondo we maimu tutataanania namo ti andu ma kawaida. Maimu tabia imo kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapepo tukiwa watu wa kawaida hatuwezi tukawezana nayo. Lazima tukakuwa katika ngurupu ambao watu 80, watu ambao imagine nchi ikiwa imejaa watu. Niwezi hata wakati ambapo tuko mbali ama wakati niko nje, sio kila mtu yeyote huwanga anampatia kazi. Dada wa Yesu.
Amen.
Na sio kila mtu yeyote huwanga anaongea na yeye, kwa sababu wengine hawataelewa, maana hii ni siri za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio leo akakuwa na watu 80 ambao tumeandikiwa katika Biblia ambao wangesimama kwenye pepo kama maaskari wafunja kazi ya bahari na ukweli wakaingia. Dada wa Yesu.
Amen.
Na wakaambiwa vizuri, yeyote ambao ataponyoka katika mikono yako, ule uhai utatoa katika maisha yako. Hawa ni watu walio serious. Kama tafikia hatima zetu, kama tutaingia Kanaani, ni lazima kupatikana watu walio serious. Amen. Watu ambao wako serious na maombi, watu ambao wako serious na Mungu, watu ambao wangetumia masaa yao, wakati wao, pesa zao na huyu Mungu wetu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So wale watu wakafanya hivyo. In the book of 2 Samuel chapter 23 verse number 8. In the book of 2 Samuel chapter 23 tunaona pale mashujaa ambao walikuwako wakati wa mtu anaitwa Daudi.
Mkuu wa maakida huyo aliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi alipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana, na watu wa Israeli walikuwa wamekwenda zao. Huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka,
Aliwapiga wa Misri mpaka mkono wake ukachoka, alafu
na mkono wake ukaambatana na upanga, naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile.
Bwana akafanya wokovu mkuu katika siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hali ya kufanya wokovu, hawa ni watu wanaitwa mashujaa. Na mimi hatai wanga nakwambia kwamba mbinguni hakuendi kila mtu. Mwa Yesu na rai. Yite mundu umwe etunga kuyelele kila mtu.
Tune kuyaleta kila mtu.
Amen. Mbinguni hakuendi kila mtu. Hata Kanaani haikuingia kila mtu. Mwa Yesu na rai. Haikuingia kila mtu. Kwa sababu gani? Walikuwa watu wengi, lakini si walikufia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukaonekana mashujaa waliokuwa na moyo tofauti, watu ambao wanasema tutaingia katika huo mji, tutauingia. Amen. Watu ambao wakisema kwenda mbele ni Kwenda.
mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wa Daudi kukapatikana hawa mashujaa ambao mtu, Biblia inasema mtu kuinua shoka yake ama upanga wake mara moja anaua watu 800. Owana mundu ucio wa mundu wa muthemba iba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua amena time wanga nakuuliza saa hii Mungu akuje saa hii akuulize unataka akupatie akuache uishi kwa sababu gani? Wewe ungemwambia nini? Mweya Yesu ataiwe.
Amen.
Najua huyu kaiya koka oyu akakuulia unataka uishi. What a reason can you give? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Kwangulie mwana na Yesu akoko yu akaukulia yenda wenda wikale thayu mwe wenda wikale thayu vijana.
Ni mataifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu ambao wanaitwa mashujaa ni watu ambao walifanya kazi ya Mungu, kazi ya ziada. Ni watu ambao waliweka historia. Ni watu ambao walifanya kazi ya Mungu kwa moyo mmoja mpaka wakaingia katika rekodi. Na wewe siku ya leo unahitaji kwa chochote ambacho unafanya, only to be serious. No, no.
Fact, Mungu aliniambia saa hii mambo ni mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aidha tunyakue katika lango ya maadui zetu ama maadui zetu watupokonye kile ambacho tuko nacho.
Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you getting point? Are you getting something? Mungu aliniambia ni aidha watu wale ambao wameitwa na jina la Mungu, akaniambia ni aidha wao wenyewe tunyakue kutoka kwa maadui zetu ama maadui zetu wanyakue kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Katika jina la Yesu.
Nikasema si Mungu atusaidie.
Amen.
Noti ya ndo maubeno ti mandu maubeno.
Sitwani ya Yesu.
Kwa hiyo mambo inakuanga mambo mawili. Nile unyang'anye adui yako ama hakunyang'anya.
Nanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you getting point?
Yes.
Mambo Mambo ni mawili.
Mawili.
Hesabu 14 mstari wa 23.
Inasemaje?
Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walioidharau hapana atakayeiona.
Hapana atakayeiona.
Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia na uzao wake wataimiliki.
Amen. Amen. Hakika yake hao watu hawataingia katika ile nchi wakaimiliki, lakini ukaonekana watu walio na different spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao wako na moyo mwingine, watu ambao wanaelewa ni nini tunafanya, watu ambao wanaelewa kwa nini niliokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walio na different spirit, na wakati ambapo Mungu anapowaona, si ni hivyo? Chako ni kujua nikitembea niko na Mungu, nikikaa katika ile maisha natembea na Mungu, utaingia katika Kanaani yako, lakini ukalikana sehemu ya Yesu na wengine mundu umwe Kanaani hii formula ya ulika.
Kanaani hii formula yolika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanaani hii formula ya ikata iko na formula. Amen. Ah, watu wakati wa Nehemia walipokuwa wanajenga ukuta, walifika mahali kwa watu ona maiko igumya ngoa metinda uyane wao wanga kwa Yesu na leo. Na wakati ambapo unakaa na Mungu, usiniambie uliambiwa ugonjwa wako hauponi.
Amen.
Usiniambie vile ambavyo umekataliwa. Kile unahitaji siku ya leo ni kufanya urafiki wako, kuimarisha urafiki wako na Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na unapoimarisha urafiki wako na Mungu, kinaofuatilia ni ya kwamba vita sio vyako tena. Mungu anachukulia vita. Mungu akasema hawa watu hawatairithi ile nchi. Siku ya leo nitakubariki. Na mimi moyo wangu huwanga na kubarikiana na kuombea na moyo mmoja. Lakini sasa Mungu alipokuwa ananiambia hawa watu kama hawatakuwa tayari, kile ambacho wako nacho wataibiwa, hiyo kitu kikawa na shauku kubwa, yaani ikawa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilipigiwa simu na mzee mmoja, aniambia basi, unajua sasa, aniambia mzee, tukaongea usiku kama tulikuwa mwendo wa saa 8 hivi. Sasa nikachukua simu, akaniambia unajua pasta, mke wangu ni mgonjwa sana, kuna vitu zinatembea katika mwili wake. So aliponiambia hivyo nikakumbuka huyo mtu aliacha kuja ibada, ana wakati na ibada na Mungu. Dada wa Yesu.
Amen.
Nawe sina twathumba maimwatha tunakonana mamo kawe. Dada wa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Are you getting point? Saa hii kile kinakusumbua hata kama ni nini, hautatoka kutoka nacho katika huyu mlango.
In the name of Jesus.
Lakini kuna kushikilia ile neema, kuna kushikilia ile mafuta, kuna kusimama kama shujaa. Amen. Bwana Yesu malaika.
Amen.
Maandiko mesoindika nondo wosie. I think it's a daily revelation. Yasa wilika nondo wosie. Na Biblia yasia embandu elilikana.
Nitakuja kwako kama mwizi, na mimi nikija, wewe hautajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anasema hivyo, akasema kwamba anakuja kwetu kama mwizi na tukija hatajua. Na hawa ni wafalme, hawa ni watu ambao wanajua Mungu wao, watu ambao hawana wakati wa kulinda. Biblia inasema mwenye lango, mwenye shamba alienda akalima vizuri na akaenda akalala.
Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wako.
Rudia tena.
Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wako. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako.
Nitakuja kwako kama mwizi, lakini hutajua ile siku nitakayokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi asunguma ya when the deal is so sweet, Think twice.
think twice.
Mwe Yesu na When the deal is So sweet.
Amen. so good.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na juzi Mungu alikuwa ananikumbusha upendo wa kwanza, nikakumbuka about some years back. Alikuwa ananikumbusha some years back wakati ambapo ningeenda tukiwa na mama, tukaenda kuomba kwa mlima, nikamwambia tutarudi tena.
Amen.
Hiyo ni njia tu ya kuimarisha zile njia zetu. Leka kila tukwete mumaitha ndakethia takosa.
Wako
Na wewe chako tu ni kidogo, angalia ulipokea namna gani.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nishukuru Mungu kwa sababu ya kwa hesabu our brother here, Daniel. Daniel wamekuwa na desturi na kikosi kingine wamekuwa nacho, wanakuja kuomba kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine hata tukijenga huku tukiwa kina John wakijenga hapa wakitengeneza, nao angekuwa wanaipicha mahali wanakuja kuombea kanisa. Mungu aachilie neema.
Amen.
Mwe ya Yesu na taifa. Na hiyo kitu kwa sababu ile hali saa hii huko, kwa mfano Daniel, hautakaa hapo. Mungu anakupeleka kiwango kingine.
Amen.
Sasa Mungu akipeleka hiyo kingine, anakuwa anataka kuona ile upendo wa kwanza. Amen.
Amen.
Ndio anategemea hiyo. Wewe unahitaji gari, Mungu akikupatia gari yake ni ibada.
Amen.
Dada wa Yesu.
Amen.
Unataka uoe, ukiolewa mzee ni wako. Mungu anataka nini? Ibada. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting point? Are you getting point?
Amen.
Mungu ataangalia hiyo upendo wa kwanza, na anapopata ule upendo wa kwanza akute ya kwamba umeuzingatia, maisha yako iko salama.
Amen.
Katika jina la Yesu. Yesu akasema nitakuja kwako kama mwizi. Mungu akaniambia siku ya leo tukuje kuinua hawa watu wafuatao 80. Na leo imagine